Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Sharon Joeli. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika madhabahu ya Holy Land mahali hapa. Hakika Mungu ni mwema, amekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza maombi mpaka leo tumehitimisha. Hakika tumeona mkono wa Mungu na imani ya kwamba kila mmoja aliyefika mahali hapa kwenye maombi hakika amejibiwa, na wengine matarajio ni makubwa ya kupata majibu ya maombi yao, lakini nina imani kila aliyeomba maombi yake yamefika mbele za Mungu na yamejibiwa pia. Pia nipende kuwashukuru watumishi wa Mungu wa mahali hapa, Mchungaji Sospeter kwa kutuongoza katika maombi haya siku 40 na leo tumehitimisha.
Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu katika siku hizi 40 za maombi. Mungu amenitendea mambo makubwa, amenifanikisha, nimekuwa karibu na familia yangu ambayo ilikuwa ni hitaji langu la miaka mingi iliyopita. Nashukuru na uongozi wa kanisa kwa ajili ya maombi yao. Mungu awabariki sana. Amen.
Okay, kwa majina yangu naitwa Joshua Otto Msemwa. Tunamshukuru Mungu. Sisi kama FPCT Holy Land Singida tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu sana. Tulikuwa na kipindi kirefu sana cha maombi ya siku 40. Hatimaye siku ya leo tumemaliza, tumehitimisha kwa shangwe sana, kwa bashasha. Na tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu sana. Na ibada ya siku ya leo ilikuwa ina nguvu sana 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 sana. Na tumemwona Mungu akifanya. Na tumepata shuhuda mbalimbali. Kuna watu wamemshuhudia Mungu, Mungu amewafungua, wengine Mungu amewaponya, na wengine wanasema kwamba Mungu amewajibu maombi yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Na baada ya kipindi hiki ni kipindi ambacho tunazidi kuendelea, tunasisitizwa kuendelea kumtafuta Mungu, kuendelea kukaa uweponi mwa Mungu, maana tumekuwa na kipindi cha kujiweka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili wingu tulilolipata lisipotee, tuendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Nicole Jason Kabuje. Ni muumini wa kanisa la FPCT Holy Land Singida. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa maombi haya, hakika tumeona mkono wa Bwana. Mungu ametenda matendo yaliyo makuu. Tumesikia shuhuda za watu mbalimbali. Hakika Mungu ametenda, hakika Mungu amewafanyia watu, na ninaamini ya kwamba kupitia maombi kuna watu wamepokea majibu yao, wengine wamepona waliokuwa wanaumwa, lakini ambao walikuwa hawawezi, Mungu kawatia nguvu, saizi wanaweza. Haleluya. Kwa uongozi wa juu wa kanisa la FPCT, Mungu awabariki sana kwa kupata maono haya ya kuweka mpango mkakati wa kumuomba Mungu kwa siku 40. Hakika tunauona mkono wa Bwana kupitia haya maombi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Ella Wilson Emmanuel. Mimi ni muumini wa hapa kanisani FPCT Holy Land Mandewa kwa mchungaji Filipo Sospeter. Siku ya leo imempendeza Mungu kuwepo katika maombi kwa kuhitimisha maombi ya siku 40. Hakika nimemwona Mungu akinipigania kweli kweli. Kipekee Mungu amenipigania mengi hata katika ulimwengu wa roho. Nadhani hapo awali ataendelea kunitendea katika ulimwengu wa nyama. Nipende kuwatia moyo watumishi wenzangu ambao tuko katika kazi ya Mungu, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kukaa na Mungu, tutamuona kwa viwango vikubwa zaidi.
Asifiwe watu wa Mungu. Majina yangu naitwa Msafiri Lema, nimeokoka na mpenda Yesu, napatikana hapa FPCT Holy Land. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya maombi haya ya siku 40. Haya yote nafikiri ni maono ya uongozi wa juu. Mungu awabariki sana.
Fiwe shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu Bwana wetu na Mwokozi. Tunamshukuru Mungu, sisi ni washirika wa kanisa letu zuri la FPCT Holy Land Mandewa Singida. Kwa kweli tumefurahi sana, tumekuwa na maombi ya baraka ya siku 40 tangu mwezi wa kwanza na leo tumefikia hitimisho. Kwa kweli tumeuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi. Kila aliyeshiriki kwa sehemu yake Mungu amembariki. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Na mimi binafsi nimebarikiwa, nimemwona Mungu akinitetea na amenitendea mambo mengi niliyokuwa nikimwomba. Mbarikiwe sana. Karibuni sana FPCT Mandewa, tunawakaribisha sana, tuna ibada za baraka kila wakati. Ukijisikia kufika, fika, wenye shida, matatizo mbalimbali, Bwana wa mahali hapa tunamwamini, anajibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Abigaili Shabani Rashidi, nimeokoka na mpenda Yesu na sali kanisa la FPCT Holy Land Mandewa. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa vijana wa mahali. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo tulianza tarehe 8 mwezi wa kwanza mpaka leo tarehe 16 mwezi wa pili ambao ni hitimisho letu La maombi ya siku 40. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, na mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Nimemwona Mungu katika haya maombi akitutendea, akitujibu, na pia ameinua imani zetu na mahitaji yale yote ambayo tumepeleka mbele za Mungu. Mimi nimemuona kwa upande wangu nimemuona akifanya. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumsihi sana Mungu juu ya maisha yetu ya ujana, maisha yetu pia sisi kama mabinti. Mungu azidi kutuinua na kutuwezesha zaidi. Pasipo Mungu hatuwezi chochote, pasipo maombi hatuwezi chochote. Kwa hiyo niwashukuru sana, na pia nipende kushukuru uongozi wetu wa kanisa la FPCT mahali hapa Mandewa, Mchungaji Filipo Sospeter, na pia nipende kushukuru sana uongozi wote wa FPCT kitaifa wakiongozwa na Steven Mlenga kwa haya maono makubwa ambao wameyaleta kwa kanisa letu kwa kuweka maombi ya siku 40. Kwa kweli yanatuinua, yanatuwezesha, yanatupa hatua zaidi. Mungu awabariki sana. Karibuni sana FPCT Holy Land Mandewa. Mungu
Shalom, shalom, shalom. Kwa majina naitwa Daudi Ndaki, ni mtumishi wa Mungu kutokea kanisa la FPCT Holy Land Mandewa hapa Singida. Tunao neno la shukrani mbele za Mungu sawa sawa na kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 10, anasema na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba neno lote sawa na mapenzi yake Mungu anafanya. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema na nguvu ya siku 40 za maombi kwa mfungo wa masaa 12. Hata leo tumefikia tamati kwa ushindi mkubwa na ujasiri mkubwa, na tumeuona ule mwitikio wa namna tofauti na utendaji kazi wa nguvu za Mungu ambazo hazijawahi kuonekana katika maombi haya. Nikutie nguvu mpendwa ambaye unaniona katika media hii ya kwamba maombi ni silaha kuu katika maisha ya kwako. Sisi mahali hapa kwa pamoja tunasema tunakupenda sana.
Maombi ni ufunguo wa muamini. Maombi ni ufunguo, unaweza ukafungua milango isiyowezekana itawezekana. Na maombi yanafanya mtu awe imara katika imani ya kwenda mbinguni. Na maombi yanatufanya tuimarike katika safari yetu kwenda mbinguni. Tunashukuru Mungu kwa yeye amekuwa upande wetu katika maombi yetu, na tunaamini ya kwamba hayo maombi yatafanya kazi. Tutaona ishara na maajabu yakifanyika katika kazi ya Bwana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mary Sospeter au mama mchungaji Filipo Sospeter kutoka mahali hapa FPCT Holy Land Mandewa Singida mjini. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametutetea na kutupigania kwenye maombi yote katika siku 40 za maombi. Mungu awabariki sana viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na askofu wetu mpendwa Steven Mulenga. Tunashukuru sana kwa maono haya. Maombi yamekuwa ya baraka, watu wamemwona Mungu na tumemwona Mungu na nguvu zake. Tunamshukuru sana mchungaji wetu Philip Sospeter kwa jinsi ambavyo ameongoza maombi yetu yote za siku 40 katika kanisa letu la FPCT Holy Land, na hata leo tumehitimisha kwa kishindo kabisa. Mungu awabariki, karibuni sana siku nyingine. Maombi kwetu ni chakula na tunaendelea nayo tena. Hizi siku 40 sio kikomo, tunaendelea nayo kwa wakati mwingine tena, na tunaona Mungu anatendea watu. Karibuni sana mahali hapa na Mungu awabariki.